Licha ya usimamizi wa hospitali ya Naivasha kukanusha madai ya uongozi mbaya na utepetevu, kaunti imevunja bodi ya hospitali hiyo huku uchunguzi ukianzishwa kufuatia kifo cha mama aliyeenda kujifungua hapo. Inadaiwa mama huyo alitelekezwa na wahudumu wa afya.
Because the role of the board is nothing else apart from oversight, is to be the ambassador of the community in the hospital and also to be the ambassador of the hospital in the community. So a new board will be formed. That's the community message from the governor. And that board will be constituted from the community of residents.
Huko Mombasa, mahakama ya Shanzu imewaachilia washukiwa wa wizi Stella Nyaboke na Daniel Yuyo kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslim. Wawili hao wameshtakiwa kwa kosa la kumwekea dawa ya kumpoteza fahamu Christopher Oyaro ambaye walimuibia shilingi 375,000 na simu 4 za thamani ya takriban shilingi 300,000.
Kila mmoja ataachiliwa kwa bondi ya milioni 2 na mdhamini wa kiasi kama hicho ama pesa taslim cash bail milioni 1.
Tukisalia mahakamani, hakimu Esther Kimilu wa mahakama ya Milimani amewapata wafanyikazi wawili wa hospitali ya Mama Lucy na kesi ya kujibu kuhusiana na ulanguzi wa watoto katika hospitali hiyo. Washukiwa hao Makala Leparan na Selina Adundo wanadaiwa kuiba watoto watatu wachanga katika hospitali hiyo mwaka 2020.
You were charged with one count of conspiracy and various counts of trafficking in person, and as well as child neglect.
Wale marafiki zao kutoka.
Na katika kaunti ya Machakos, wanafunzi 32 kutoka familia zisizojiweza wamefaidika na mpango wa benki ya Equity wa elimu wa Wings to Fly. Kwa mujibu wa meneja wa benki hiyo tawi la Machakos, Helen Muthoki, mchakato wa uteuzi wa wanafunzi ulikuwa na uwazi na usawa.
We had 325 applicants. We were only able to give 8, but we have good news for those who are not able to make it to the final list, because Elimu scholarships have been announced.
Gentlemen.
Busara Naman, K24 saa 1.